Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban, hani'an lakum siyam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu waliokubaliwa ibada zao. Katika kipindi hiki inshallah tutakumbushana mawili matatu, na Mwenyezi Mungu inshallah atufidishe kwa kile ambacho tutakumbushana nacho, na naomba kinifae mimi kabla ya kuwafanyia ndugu zangu Waislamu. Mmoja miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuwa na mahasidi. Hilo nalo linahesabika katika neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu hasidi huwa hakuhusudu wewe tu, wanaichukia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Na ndio maana urafu wa hasad wakasema, an yatamanna almar'u zawala na'mati akhi. Hasidi maana yake ni mtu kuichukia neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amepewa ndugu yake. Wengine wakasema alhasadu maana bughdhu an-ni'am wa in lam tatamanna zawala. Hasad maana yake ni kuzichukia neema, hata kama hutotamani ziondoke kwa mtu aliyopewa, lakini ukazichukia tu zile neema, ni moja katika hasad. Mara nyingi marafiki zangu, ndugu zangu wanakuja kunishtakia, wanashambuliwa na watu, wanatukanwa na watu, wanapata matatizo kuishi na baadhi ya watu. Nawaambia hili ni kheri, na hii inaonyesha kwamba wewe una neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wanakushambulia. Kwa hiyo alhusadu dalilun ala annaka mun'am, wakiwepo mahasidi jua kwamba unacho wewe, ndio maana wanakuhusudu. Unacho wewe, ndio maana wanakuchukia. Una jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amekupa, ndio maana unapata wapinzani. Ndio maana Imam Sharawi alikuwa akisema, idha lam yakun laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, kama hukuwa na mahasidi fahamu kwamba umefeli. Sasa wakuhusudu nini wakati huna kitu? Utapataje maadui wakati huna kitu cha kuwafanya watu wakupige vita? Kusema insanun fashil huwa alladhi la yajid hasidan fi hayati, mtu aliyefeli ni yule ambaye hapati mahasidi, hapati wapinzani, hapati maadui. Kwa hiyo mtu yeyote aliokuwa na hikma, alikuwa na iman, alikuwa na akili timamu, akipata mahasidi anajua kwamba hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikereke kwamba umefanya jambo alafu umeshambuliwa na watu, kwa nini umelifanya jambo? Maadamu ni khair. Umeanzisha mambo makubwa ukapata wapinzani, umezungumza jambo ukakosolewa. Usifurahie tu kwamba una marafiki, kwa sababu marafiki mara nyingi wanakupamba, wanakupaka mafuta, wanakupongeza. Mara nyingine zile sifa wanazokumiminia huenda zikakulevya na ukaharibikiwa baadaye. Marafiki huwa hawana tabia ya kukukosoa mmoja mmoja, lakini hata ukikukosea wanakuambia sawa, hapo umepata. Lakini maadui watakwambia, watakukosoa. Kwa hiyo wewe utastafid, wa rubbama istafadta min aduwika akthar mimma tastafidu min sadiqik. Na mara nyingine unaweza ukastafidi kutoka kwa adui yako kuliko ulivyostafidi kutoka kwa rafiki yako. Faida unazozipata mara nyingine kutoka kwa adui yako ni nyingi kuliko unazozipata kutoka kwa rafiki yako, kwa sababu rafiki ni mtu wa kukulevya tu na sifa, lakini adui huenda akataja jambo kweli unalo, ukarudi ukaenda nyumbani ukapitia tena safahati za faili ya maisha yako, ukasema hapa natakiwa nirekebishe. Walioliona ni akina nani? Ni maadui zako. Kwa hiyo mwanadamu hana haja ya kukasirika kwa sababu eti ana maadui. Mwanadamu hana haja akawa anakesha usiku hapati usingizi eti ana mahasidi. Mwanadamu hana haja ya kupapatika kwa sababu eti kuna watu wanamchukia, eti wanamsema vibaya. Kwani wewe ni nani mpaka usisemwe vibaya?
Angalia Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, kufa alsinata nnasi anni, ya Rabbi, hebu zuia ndimi za hawa watu wasinisemeseme, wananisema sana. Nabii Musa kumbe anasemwa na yeye. Zuia mtu akitoa ulimi wake kianza kunilani, funga mlango, awe bubu kabisa asizungumze. Allah alimjibu nini Musa? Akamwambia, ya Musa, lam attakhidh dhalika li nafsi, lam attakhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe Mungu sikujalia hilo jambo likawa juu yangu kwamba watakaonitukana na kunisema nifunge ndimi zao, hata mimi mwenyewe nanisema. Allah subhanahu wa ta'ala, lam attakhidh dhalika li nafsi inni akhluquhum arzuquhum wa hum yasubbunani wa yashtumunani. Allah anasema mimi mwenyewe nimewaumba viumbe wangu hao, na mimi ndo ninayewapa riziki, na wao wananitukana kisha wananiumbua. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith sahih Allah anasema yasubbuni ibnu adam wa yashtumuni, yasubbuni ibnu adam wa yashtumuni, mwanadamu ananitukana. Anamtukanaje mwanadamu Allah? Anasema amma sibabuhu kaifa yasubbu Allah? Anasema yasubbu dahr, anautukana ulimwengu mwanadamu. Wa biyadi llailu wan-nahar, ana dahr, mimi ndo ulimwengu wenyewe. Ulimwengu kaumba nani? Sasa mtu akisema ulimwengu huu umelaaniwa, ina maana unamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Yasubbu dahr wa ana dahr biyadi llail wan-nahar, usiku na mchana mimi ndo ninauleta. Na anaponitukana ananiambia analia sahibatun walia walad wa ana alladhi lam attakhidh sahibatan wala walada. Ananiambia mwanadamu eti mimi nina mke, eti mimi nina mtoto, na wengine wanasema watoto wangu wa kike ni wale malaika. Yote hayo wanayosema ni nani? Mwanadamu. Anaambiwa nani? Allah. Sasa wanamsema Mungu, nitakuwa mimi na wewe. Kwa hiyo kusema sema sio kwamba kuna matatizo. Mara nyingine unawezekana ikawa jambo lipo kweli, lakini usivunjike moyo kwa sababu ni tabia ya mtu kusema sema. Katika zuri atasema, katika baya atasema. Kwa hiyo kama kuna faida utastafid nazo, kama anahitaji kueleweshwa ataeleweshwa, atafahamu. Al-Aqad ni mmoja katika waandishi na mufakiri al-Islam. Alikuja bwana mmoja kuja kumshtakia, akamwambia Aqad, mimi nimechoka, kila kukipambauka magazeti yananizungumza mimi, kila kukipambauka. Na nchi nyingine zina magazeti zaidi ya 30 40. Sasa ukute katika abrazul anawin, headlines zile, kila gazeti umo wewe na unatukanwa, kila gazeti wanakusema wewe. Sasa huyu bwana alichukia sana. Sasa imechukua muda magazeti yanamzungumza yanamzungumza. Akaja akamwambia, tulia, nikusanyie magazeti yote. Sasa, mwaka mzima bwana ananitukana mimi tu, nikusanyie magazeti. Yamekusanywa, akasema njoo nayo. Kayaleta yote yale, akasema yaeke chini hapo. Akaweka chini, akasema panda juu yake, akapanda juu. Akaambia, unaona, laqad izdadta rif'atan min fawqi al-ard, angalia namna ulipopanda cheo kutoka katika mustawa al-ardh. Kilichokupandisha cheo matusi yaliokuwemo katika magazeti hayo, na lau wangezidi kutoa magazeti mengine ungezidi, ungepanda zaidi na zaidi na zaidi. Yule bwana akaondoka pale na ideology ya kwamba kumbe hizi ni kheri. Na ndio maana Allah katika Suratul Ahzab kamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Bibi Aisha, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Waliokuja kumtukana mke wako ya Rasulullah, ukamsingizia kwamba amezini, usifikiri hiyo ni shari kwenu, enyi waumini, hilo ni kheri kwenu. Tusi kheri. Wanazungumza mitaani, ushidukum anna zawjata nabiyikum ma salimat, na washuhudieni kwamba mke wa mtume wenu hajasalimika. Bata maa rajul, maneno haya ndo kheri. Allah amechukua kwa njia nyingine sana, bal huwa khairun lakum likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Bibi Aisha ikashuka Qur'an Ikimwita ni tayyib, at-tayyibuna lit-tayyibina wat-tayyibuna, al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Qur'ani ikawa inasomwa mpaka siku ya Kiyama, imemzungumzia Bibi Aisha katika kadhia hii. Wewe ukitaja tu kwenye gazeti kwa sifa, utalihifadhi ile gazeti mpaka wajukuu na watukuu watakaja kuona, do, baba alizungumza katika gazeti au tulimuona anatoa zawadi fulani katika abraz lana. Qur'an kuna safaat zinamzungumzia at-tahiratu an-naqiyatu az-zakiyatu as-sadiqatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo tabia ya watu kukusema sema, kwanza ni kwa sababu wewe una neema. Limadha la yahjuna hajara, kwa nini wasitukane jiwe? Kwa nini wasilitukane ngome? Kwa nini kama ala wajhi al-ardi min shajar walaysa yurma illa ma bihi thamar. Mmoja anasema ni miti mingapi unaiona katika dunia, lakini unaopigwa mawe ni ule mti wenye matunda, yote wanaipita. Ushasikia kuna khusuf? Umeshasikia khusuf au kusuf? Kusuf au khusuf ni kukamatwa kwa jua au mwezi. Huko juu kuna sayari ngapi? Nyota ngapi ziko juu? Lakini sharafu imepata jua na mwezi tu ndo unakamatwa ule, kwa sababu ndo nyota zilizokuwa zinanawiri zinawaka. Sharafu hii haikupatikana na vijinyota vingine vidogo vidogo, wala usikii leo kuna kusufi ya nyota inaitwa Pluto au inaitwa nini. Kuna vitu vingine ambavyo vinaleta manufaa makubwa sana ndio vinakamatwa. Kwa hiyo wakamatwao ni wale waliokuwa na manufaa, na wewe ni mmoja, ndio maana ukawa wanakusakama. Kwa ajili hiyo usiwe unakaa unasikitika katika hii dunia eti kwa sababu watu wanakusema au wamekukosoa, bali anasema ushkur husadak, washukuru mahasidi zako. Ushkur husadak, washukuru maadui zako. Limadha? Liannahum tabarra'u ilaika bidiayatin majaniya niyabatan ank, kwa sababu mahasidi wako wameifanya kazi free of charge ya kukutangaza wewe, wenyewe hawana habari tena, free kabisa, bila ya kukulipisha hela. Na mimi nakwambia ndugu yangu Muislamu, hasad huwa hazikuumizi wewe, zinamuumiza yeye zaidi. Japokuwa ni ugonjwa mbaya, lakini na wewe umepewa nyenzo za kuepukana nayo. Ndio maana anasema iyyakum walhasad fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-nar alhatab, kama taakulu an-naru alhatab. Jiepusheni na hasad kwa sababu inakula mazuri ya mtu kama kuni zinavoliwa na moto. Lakini hasad vile vile huwa inakuumiza mwenyewe hasidi, kwa sababu mmoja katika Bani Adam tumesimuliwa katika Suratul Maida. Msikilize Allah anasema, watlu alayhim nabaa ibnai adama bilhaqq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min al-khasirin. Faba'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari saw'ata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fauwariya saw'ata akhi faasbaha minan nadimin. Min ajli dhalik katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a.
Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Aya hizi zinathibitisha kwamba ugonjwa wa hasad umo katika dunia, na ndio maradhi ya mwanzo yalitokea, lakini mwisho hasadi inammaliza mwenyewe aliyehusudu, lakini yule aliyehusudiwa basi anapata fadhila na anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manufaa makubwa. Ndio msemaji akasema, lillahi darul hasadi ma a'dalahu innahu badaa bisahibihi faqatalahu. Lillahi darul hasadi ma a'dala. Hasadi ni uadilifu mkubwa ulioje alionao hakimu anaitwa hasad, kwa sababu hasadi huanza na mwenyewe mwenye kuhusudu ikammaliza kabla haijafika kwa aliyehusudiwa. Hasad maradhi makubwa mazito, hutamani chochote kwa mwenzako kizuri kimfikie. Ndio maana kile kisa maarufu anasema zamani watu walikuwa wanaendewa na malaika, kama hadithi sahihi ya kipofu na mwenye kipara na mwenye maradhi ya mbalanga. Si alikuja malaika akawauliza, wakasema hivi. Sasa siku moja alikuja watu akamuuliza watu wawili, mmoja kumbe alikuwa hasidi, akamwambia tamani, unataka nini tukuombee na utapata unachokitaka, lakini sharti mwenzako aliye pembeni atapata mara mbili ya kile ulichokitamani wewe, unataka nini? Hasidi akawaza, vipi apate mara mbili yeye wakati mimi ndio niliopewa nafasi? Yaani nikiambiwa nyumba, nikisema moja yeye anapata mbili, nikisema gari yeye anapata mbili. Anasema basi nitoeni jicho. Anajua mwenzake atolewe mawili, yaani ili mradi wewe usipate kitu. Hasad ni mtu hatari. Hasad ni mtu asiyependelea kheri kwa wenzake. Kaona bora yeye atakuwa na jicho moja, lakini wewe utakosa mawili kwa sababu hakupendelei kheri yoyote ikufike. Kwa hiyo ni maradhi makubwa, na Qur'ani imetaja taja hivi vitu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wanawahusudu watu kwa fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, lakini ni dalili kwamba wewe unacho, ndio maana ukawa unahusudiwa. Naam. Kwa hiyo malaika walipokuja kuchukua ile qurban, au moto ulipokuja kuchukua qurban waliopeleka Bani Adam, Qabil yake ikakataliwa, Habil yake ikakubaliwa. Akamwambia nitakuua. Hasadi upelekea mpaka mtu akataka kumpoteza mwenzake, lakini akasema inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwisho wa hasad, mahala shahid, huyu mtu aliyeua naye Mwenyezi Mungu anasema, Mtume katika hadithi anasema kila atakayeua katika hii dunia, basi mwanadamu wa kwanza aliyeua anakuwa na sehemu katika dhambi, na yeye anapelekewa na kuwa shareholder. Limadha? Liannahu awwala man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwanzo aliyeanzisha sunna ya mauaji. Na atakayeanzisha jambo kama ni zuri, Mtume anasema katika hadithi, basi watakaoiga watapata thawabu, na yeye mwanzilishi anapata maradufu kutokana na wale watakaoiga, na dhambi vile vile. Kwa hiyo mtu huyu alianzisha jambo la kuua, kila atakayeuawa, atakayeua naye katika madhambi, na yeye anapata madhambi huko. Mwenyezi Mungu atusalim salama na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, siku nyingi unapapatika, unapaparika, mara nyingine unakwenda unasema ah, sifanyi tena kitu mimi. Sababu hawa mimi sijui niwafanyie nini. Manake mkono huu unapeleka mkate, wao wanaung'ata mkate ule. Mkono ule wanaung'ata, yani watu unawafanyia ikram, lakini wao wanakulipa shari. Sawa, mwisho unasema ah, basi. Na hasa katika mambo ya dini, haya mambo ni mengi. Maimam kama hawa, wao wanawasalisha watu, wanapigwa vita. Wao wanawapa watu elimu, wanapigwa vita. Wao wanafundisha watu namna ya kusali, wao wanawafundisha watu watoe zaka, wao wanafundisha watu dini. Lakini ukija ukikosea, ukisema basi sifanyi tena kheri, hapo sasa ndio utakuwa unaumia na unaanguka na unateleza na hutorudi katika nafasi ile, kwa sababu hii nafasi ni kubwa. Ndio maana wewe ukawa umepewa. Hiyo ni dalili ya neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usichukie kwa nakdi, usichukie kwa zile zinazokuja zikakulaumu, usichukie kwa watu kunyanyua sauti zao juu yako kwa kukosolewa, usichukie. Yachukue hii kama ni part of life.
Nachukua kama ni changamoto za kuweza kukufanya wewe angalau ukawa mtu miongoni mwa watu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hizi sura hizi tuzisome. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hizi ni sura ambao watu wote wabaya ni dawa, hata mahasidi. Ndio maana zimetajwa huko, wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa vijana wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, mkiona khusuf mjue kwamba kusufu na khusuf hizi zimekuja kutokamana na nyota kubwa kubwa au sayari kubwa kama vitu vikubwa kama mwezi na jua, kwa sababu ya neema zake zilizokuwepo katika huu ulimwengu. Usibabaike. Mwenyezi Mungu atufanyie huu wepesi tupate kulijua hilo. Alafu nawahusia kitu kingine ndugu zangu Waislamu, nawahusia jambo la kuwa na subra, kwa sababu subra ndiyo mama wa amali zote unazoziona. Bila ya subra huwezi kufanya kitu. Na subra ni moja katika yale mambo matatu ambayo malipo yake hayana idadi maalum. Ulama wanasema kuna amali tatu nzito sana, ukizifanya hizi amali tatu malipo yake hayana idadi maalum ya thawabu. Jambo la kwanza, saumu ambayo sisi tumefunga. Mtume swalla salam katika hadithi aliyopokea kutoka kwa Allah, Allah anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndo mwenye kulipa. Kwa hiyo la ya'lamu thawaba saumi illa Allah, hakuna mtu anayejua mtu aliyefunga analipwa nini sio kwa Allah. Jambo la tatu, jambo la pili, jambo la mtu kumsamehe mwenzake. Allah anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayemsamehe mtu akafanya vizuri, ujira wake uko juu ya Mwenyezi Mungu. Ujira wa mtu mwenye kusamehe mwenzake uko kwa Allah, kwa sababu kile kitendo cha mtu kuudhiwa na kukerwa alafu yeye akakaa akawa anasamehe, ama hii ni ibada kubwa sana, kwa sababu utamu wa mtu aliyekosewa siku zote ni kulipa kisasi. Ndio maana Mtume SAW salam akasema, man kadhama ghaidhan wa huwa yastati'u an yunaffidhahu da'ahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi alashhad thumma yukhayyiruhu min huri al'ini ma sha. Yeyote atakayeweza kuzuia hasira zake na ana uwezo wa kuweza kuzichomoa hasira zile na kuzitekeleza, basi siku ya Kiyama Allah atamuita mbele ya watu amwambie, chagua katika wanawake wa peponi unayetaka. Hasira kuzizuia na ukasamehe. Maamuni siku moja alikuwa katika kikao, anao wageni wake amewaalika chakula. Sasa anamtafuta yule kijana wake wa kuandaa, hamuoni. Akawa anaita ya ghulam, ya ghulam, ya ghulam. Ghulam akasikia akawa anakuja, lakini jibu alilolitoa ghulam, ama yambaghi lilghulami an yakula au yashrab, eh bwana we, hivi huyu ghulam hafai kula na yeye wala kunywa? Kullama kharajna min indika tasihu ya ghulam ya ghulam ya ghulam, ila kam ya ghulam, kila tukiondoka unaita ghulam, njoo kijana, njoo kijana. Mara ngapi utakuwa unaita? Si hatufai kula. Bosi anaambiwa na mfanyakazi wake hivyo. Kama wewe ndo bosi ungefanyaje? Unajibiwa hivyo. Akatikisa kichwa Maamun, khalifa katika makhulafa Abbasi, kisha akamtizama Abdullah ibn Tahir. Abdullah ibn Tahir anasema, wallahi ma shakaktu fi an ya'murani bidarabi unuqi, sikutia shaka ataniambia kata shingo chake huyo, sikutia shaka jinsi alivyotizama. Lakini mwisho akasema kauli iliyoonyesha kwamba amezuia hasira zake na amemsamehe. Kauli gani? Anasema, inna ar-rajula idha hasunat akhlaquhu saat akhlaqu khadamihi, hakika mtu tabia zake zikiwa nzuri, wafanyakazi wake tabia zao zinakuwa mbaya. Wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, na sisi hatuwezi kuzifanya tabia zetu ziwe mbaya ili tuzitengeze tabia za wafanyakazi wetu.
Angalia maneno ya watu wakubwa waliofahamu namna ya kudili na watu. Anasema bosi akiwa mzuri wa tabia, wafanyakazi mara nyingi aghlabu wanakuwa wabaya ya tabia. Lakini bosi akiwa mkali, anatukana, mkali, anaweza akakupiga kibao, watu wanakuja kazini saa 12 kasorobo kwa sababu bosi mkali. Anaweza akakamata glasi mfanyakazi mpaka akaivunja kwa sababu kamuona bosi wake kashtuka. Basi anakuwa mzuri wa tabia kwa sababu bosi mkali anaweza akakutukana masaa mawili bila kupumzika. Lakini akiwa mzuri wa tabia ndio anadanganywa, anafanywa vitimbi, anafanywaje. Anasema sasa sisi hatuwezi kuzifanya tabia zetu mbaya ili tutengeze tabia zao hawa watu, kwa sababu haituruhusu heshima yetu na murua kuwa hivyo. Akamwacha akaenda. Siku nyingine akaja fanya kazi wake huyo huyo katika kikao cha watu wanasubiri kula, basi akaja akajikwaa, ile bakuli la biriani lote likaanguka juu ya kichwa chake, nguo nyeupe yote ikabadilika rangi, kasira zikaanza kumpanda. Yule kijana anajua Qur'an, akamwambia ya sayyidi, inna Allaha yaqulu walkadhimina alghaidh, Allah anasema na wenye kuzuia hasira zao wanaipata pepo, kwa hiyo zuia hasira yako. Yule akaisikia aya ya Qur'an akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira. Akamwambia bado anaendelea, Allah anasema walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Basi akamwambia afautu anka, nimekusamehe. Akamwambia bado, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsani. Akamwambia anta huru liwajhi llah, kuanzia leo wewe si mtumwa tena, uko huru, nenda zako. Zote tatu hizi amepewa na pale pale amezifanyia kazi. Na watu wa Qur'ani walivyo, wakisomewa Qur'ani tayari pale pale wanaifanyia kazi. Ndio Allah kusema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wakisomewa Qur'ani wanapata furaha, akitajwa Allah wanapata furaha, na kila Qur'ani ikisomwa ndo rehma zinashuka na wao wanaburudika. Hiyo ndo burudani yao. Naam, lakini sio Waislamu wetu wa leo, sio Waislamu wetu wa leo. Mtu unamtajia Mungu anasema subiri kidogo, hapa mambo ya Mungu baadaye, mimi nataka kujua pesa zangu ziko wapi. Eh bwana, msalie mtume. Hapa mimi usinitajie mtume, mtume tutamsalia msikitini. Hapa mimi nataka kujua ilikuwaje. Hakuna kumsalia mtume kabisa, hakuna kusoma Qur'ani. Na wengine utawasuluhisha mpaka utachoka. Tena atakwambia we nini hapa, walikuja mashehe wakubwa wakubwa walishindwa kunisuluhisha. Utakuwa hivi vishehe vyako vidogo vidogo hivi. Anajiona kwamba hasuluhishiki. Na mmoja alipoona anakerwa sana, anaambiwa mwenzako anaenda hija, msamee. Akauliza, mbona mnanikera sana, kwani hija inamaliza siku ngapi? Kaambia wiki tatu. Kaambia nimemsamehe, baada ya wiki tatu ugomvi utarudi upya tena. Mambo hayo yapo kwa sababu yote mtu apate kuchomoa hasira zake na aendelee kuona kwamba utamu wa hili jambo, hasira zangu nimezitoa. Sasa usione kwamba kuna faida kubwa unayoipata wewe mwenye kusamehe, sababu ni kazi kubwa. Alafu inda almaqdira. Ndio maana Mtume amekuja akawaona watu wa Makka wote wamedhalilika, wako chini yake, akauliza ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani nitawafanya nini leo? Akasema khaira. Mtume aliwaambia nini watu wa Makka? Na wao ndo waliompiga, wakamtukana, wakamtusi, wakamtoa katika nchi yake. Akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote mmesameheka, nendeni nyote mko huru. Akina Abu Sufiani wakaenda, akina nani wote wako huru. Yote haya ni tabia anatufundisha sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtizame Nabii Yusuf alayhi salam, wa rafaa abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Wamekuja wale waliomtia kisimani wote wako mbele yake. Hapo si ndo pahala pa kulipiza? Nyinyi mlikuwa mnafikiri nitakufa mimi? Angewaambia.
Nyinyi washenzi nyinyi msije kabisa hapa, baba mama tu, hao wengine hapa sitaki kuwaona hao. Si ndo nafasi yake sasa? Yeye ndo mfalme wa Misri, yeye ndo kila kitu. Walomtia kisimani wakamtesa pale, wamekuja hivi, angewatoa. Lakini tizama maudhui ameyabadilisha, akamzungumzia shetani, anasema wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu, ingieni baba na mama, ingieni, mmekuja kutoka mbali huko. Shetani alitutia uadui kati yangu na ndugu zangu. Nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Akusema hii mijidude hii miadui hii, hapana, ndugu zangu, bado ni ndugu zangu. Kwa sababu kile kile kitendo alichokifanya wao hicho hicho ndo kimemnyanyua Nabii Yusuf. Angalia zigzag ya maisha. Kupendwa na baba ni jambo la kheri, lakini ndilo lilozaa shari ya kuchukiwa na ndugu zake Yusuf. Kwa hiyo kheri kazaa shari, akatupwa kisimani. Kukaa kisimani ni jambo baya, unaliwa na nyoka na mbu, lakini kukaa kisimani ambalo ni jambo baya ndo lilozaa jambo zuri, Nabii Yusuf kwenda kukaa katika nyumba ya waziri. Kukaa katika nyumba ya waziri ni jambo zuri, furaha unaona, lakini ndiyo ilozaa kwenda jela, jambo baya. Kukaa jela ni jambo ambalo sio zuri, ni baya, lakini hilo jambo baya ndio lilozaa kwenda kukaa katika kiti cha Misri. Angalia zigzag ya maisha hiyo. Kheri imezaliwa na shari, shari imezaliwa na kheri, kheri imezaliwa na shari. Na Mungu ameweka pazia hapa, hatuoni maisha yanakwenda anavyotaka mwenyewe. Sasa mara nyingine unaweza ukaona jambo ukalitukana sana lile jambo, kumbe ni kheri. Yule adui yako yule anayekusema, anayekusengenya, anayekufanyia, yule anaweza akakufanyia chance ya nafasi nzuri sana katika society bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo sema alhamdulillah kwamba mahasidi wamekuwa wengi nyuma yangu wananisema. Hii ni moja katika dalili ya kwamba neema za Allah zipo. Kwa hiyo ule ujira wa mtu kusamehe vile vile ujira wake ni mkubwa sana. Na jambo la tatu baada ya saum na kumsamehe mtu, jambo la tatu kubwa sana na wahusia nalo ndugu zangu ni jambo la subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye kusubiri Mwenyezi Mungu anawapa ujira wao bila ya hesabu. Tuwe na subra, hasa katika dini. Kila kitu kinahitaji subra. Saumu inahitaji subra, funga inahitaji subra, sala inahitaji subra, sala tarawih inahitaji subra, mtu kutoa mali yake inahitaji subra, mtu kutoa zaka inahitaji subra. Hakuna ibada isiyohitaji subra. Kwa hiyo mwanadamu anapojipamba na tabia ya subra, ndio Uislamu wake kamili umekamilika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Muda huu ni muda finyu sana, na Sheikh Zubair ameniomba niongee